Mheshimiwa Rais, naomba uridhie tumkaribishe Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango kwa salamu fupi na kwa nafasi yake aweze kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais. Karibu Makamu wa Rais. Naomba tumkaribishe kwa makofi mengi sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote, meza kuu, viongozi wote walioko humu ndani, ndugu wananchi wa Dodoma na Watanzania wote mnaofuatilia shughuli hii kwenye vyombo vya habari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, namshukuru Mungu sana. Ninakushukuru na wewe kwa kunipatia nafasi kutoa salamu fupi sana kabla sijakukaribisha. Mheshimiwa Rais, jengo ambalo umelizindua asubuhi hii, Ikulu ya Chamwino, ni lulu ya nchi yetu ya Tanzania. Ni jengo ambalo lina hadhi ya nchi yenye hadhi ya kipato cha kati. Na mimi naona kwamba ni taa ya kuipeleka nchi yetu kuwa nchi yenye hadhi ya kipato cha juu ndani ya kipindi kifupi. Mheshimiwa Rais, natoa pongezi za dhati kabisa kwako kwa kazi nzuri ya kuongoza taifa letu na kuhakikisha kwamba tunapaki maendeleo lakini tunadumu katika amani. Na Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie Tanzania nzima inazizima kwa pongezi na shukrani kwako kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Kama unavyofahamu, ulinituma mkoa wa Arusha na nilirejea jana kutoka wilaya ya Karatu, Ngorongoro na Arumeru. Na nilipowaambia kwamba ninawahi kushiriki hafla hii ya leo, wote walishangilia. Na Mheshimiwa Rais, niseme kabisa nisije nikasahau, wananchi wa Arusha wamenituma zawadi kemkem, ikiwa ni pamoja na ng'ombe na mbuzi, na zimekwisha kufika Dodoma. Mheshimiwa Rais, nitazikabidhi mara moja. Lakini tunapokea pia salamu nyingi kutoka mikoa yote ya nchi yetu wakikupongeza kwa dhati kwa kazi nzuri sana ya kuongoza taifa letu. Mheshimiwa Rais, pamoja na pongezi hizi, napenda niwaambie Watanzania wenzangu kwamba Ikulu hii ni kazi ya vichwa vya Watanzania, ni kazi ya mikono ya Watanzania, ni kazi ya kodi za Watanzania. Kwa hiyo hongereni sana Watanzania kwa kazi nzuri ya kupata Ikulu mpya ya Chamwino. Mheshimiwa Rais, ninapomalizia salamu zangu, niweke msisitizo tu yale aliyosema Katibu Mkuu Kiongozi kwa watumishi wa Ikulu. Nawaomba sana jengo lile liheshimiwe na jengo lile litunzwe vizuri na litumike kwa ajili ya kutoa maamuzi na kumsaidia Mheshimiwa Rais kuamua hatima ya Tanzania tunavyokwenda mbele.